Tabora, karibu Toronto.
Mtu anaweza akakuona akakata tamaa. Kwa hiyo unatakiwa uwe smart, lakini pia unatakiwa uwe mwadilifu, lakini pia mtu wa kuzingatia muda, lakini pia mtu wa kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu, ili uhakikishe kwamba pale mahali unapokuwa unakubalika.
Hii ni salamu kwa wahitimu 153 wa fani mbalimbali katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma VETA Tabora, ikiwa ni mahafali ya 23 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1999. Mgeni rasmi katika mahafali haya, Asante Rabi Kanza, ambaye pia ni mkurugenzi wa VETA kanda ya Magharibi, hapa anaamini kuwa wahitimu hawa wamepikwa vizuri katika kwenda kukabiliana na ushindani wa soko la ajira, hasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia.
Naamini kwamba mtaendelea kuwapika vizuri wanaokuwepo, na hii ni juhudi ya mamlaka katika kuhakikisha kwamba inatoa elimu ya ufundi stadi mahiri kwa ajili ya wanafunzi hawa kwenda kukabili soko la ajira, na tukizingatia kwamba sera ya serikali iliyopo madarakani ni uchumi wa viwanda, basi najua kwamba mtaenda kuyakabili vema hayo mahitaji ya soko, na kwa hiyo naamini kabisa kwamba Tanzania itakuwa inapata watu ambao wenye kisomo chao wanafaa kwenye soko la ajira. Kwa hiyo tutambue vipaji tulivyo navyo na tuangalie mazingira tuliyopo ili tuweze kutumia vipaji hivyo katika mazingira yale tuweze kujipatia kipato. Na binadamu ili aishi wakati wote ni lazima atafute fursa, au sio?
Mgeni rasmi anatumia hadhira hii kuwakumbusha wazazi na walezi kuwa makini pale wanapopeleka watoto wao katika vyuo vya ufundi na huduma hapa nchini ambavyo havijathibitishwa na VETA, kwani kwa kuto kufanya hivyo kutasababisha usumbufu usiokuwa na lazima.
VETA kama mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi inayo jukumu la kusimamia utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini, na VETA ina jukumu pia la kuhakikisha kwamba vyuo vinavyotoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini vinafuata taratibu na kanuni zilizowekwa na mamlaka. Unapompeleka mtoto wako kwenye mafunzo ya ufundi stadi, kama chuo hicho hakijasajiliwa na VETA, kwa sababu nimeshuhudia watu wengine wakipata shida wanakuja anasema mtoto wangu ana diploma amesoma VETA, lakini chuo hicho unakuta hakijasajiliwa na cheti hicho unakuta hakitambuliki.
Akimkaribisha mgeni rasmi katika mahafali haya, kaimu afisa utumishi na utawala Jafari Baton Mwambete anasema kwa sasa chuo kimeendelea kukua, kwani tangu kuanzishwa kwake mwaka 1999 kulikuwa na fani tatu na sasa mwaka 2021 kuna fani 10.
Mgeni rasmi, chuo chetu cha VETA Tabora kilianzishwa mwaka 1999 kikiwa na fani tatu ambazo ni useketaji, useremala na matumizi ya kompyuta, yani computer application. Chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 400, ingawaje kwa mwaka huu tumechukua wanafunzi 371 tu, wavulana ikiwa 266, wasichana ikiwa 105. Upungufu huu unatokana na baadhi ya waombaji kutopendelea kujiunga na fani ya useremala na useketaji. Chuo chetu kinatoa huduma ya wanafunzi wa kukaa bweni ambapo kuna nafasi 220 kwa mwaka. Kwa mwaka huu kuna wanafunzi 171, wavulana ikiwa ni 104 na wasichana ikiwa ni 67, waliosalia 200 ni wakutwa. Hadi kufikia mwaka 2021 chuo chetu kitakuwa kina wahitimu ambao wamefika katika chuo chetu ni 1671 tangu kuanzishwa kwake.
Kati ya wahitimu 153 kutoka katika fani 10 zinazotolewa chuoni hapa, kwa upande wa fani ya unyooshaji wa bodi za magari, wahitimu 19 kati ya hao Maida Katete Ibrahim ni msichana pekee aliyojitosa katika fani hii, na hapa anaeleza kile kilichomsukuma kuvumilia mpaka hatua hii ya mwisho.
Katika fani yangu tumehitimu wanafunzi 19 ikiwemo mwanamke peke yangu. Katika fani yetu ni ngumu sana. Kwa nini fani yetu ni ngumu sana? Kwa sababu wanawake wengi wanaikimbia hii fani kwa kuwa ni ngumu. Ngumu kwa sababu wanaangalia kunyoosha magari, kupaka puti ni vitu vigumu sana, ndio maana wanakimbia. Ila kwa mimi ni fani ambayo naiweza sana, Na nimeipenda fani yangu sana, isipokuwa wengine wengi wananiuliza kwa sababu gani fani yako ni unasomea fani hiyo, kwa sababu mimi nimeipenda fani yangu.
Chuoni ni sehemu ambapo mwanafunzi anaweza kukutana na changamoto nyingi, hasa katika mabadiliko ya tabia na mwenendo mzima wa nidhamu. Arnold Aloisi ndiye kijana aliyeibuka kidedea, mwanafunzi bora katika upande wa nidhamu chuoni hapa.
Mimi kwa siku ya leo nipende kushukuru uongozi wa chuo kwa zawadi hiyo ulipa ya cheti cha nidhamu. Nashukuru sana. Tunajua wanafunzi wengi wanapokuwa chuoni kwa kweli nidhamu huwa inakuwa ya shida sana. Na sasa mtu anapokujiona kama mwanachuo huwa nidhamu inashuka sana. Lakini mimi nashukuru sana kwa hii nafasi ulionipa na upendeleo ulionipa. Sio kama nidhamu kubwa sana. Wanachuo wengi wao sana sana wanapofika katika mazingira kama haya huwa ndio sehemu tunazobadilika sana. Mtu kama alikuwa anavaa mavazi fulani inafika akifika stage hii ndio huwa anabadilika. Lakini nashukuru Mungu jinsi nilivyotoka nyumbani nilivyolewa na wazazi wangu, nashukuru sana. Ile tabia niliyotoka nayo nyumbani ndio nimekuwa nayo hapa. Tunapofika katika maeneo ya chuo ndio iwe sehemu ya kuwa na tabia nzuri. Tujifunze kulingana na mazingira, tubadilike.
Katika mahafali haya jumla ya wahitimu 153, wavulana 102 na wasichana 51 wamekabidhiwa vyeti, ikiwa ni ishara kuwa sasa wapo tayari kuingia sokoni na kujiajiri kupitia viwanda vidogo na vya kati kama sera ya serikali inavyoagiza Tanzania ya viwanda katika kuelekea uchumi wa kati. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.